Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku pamoja na Sallam SK. Naona Mwijaku licha kuwa aliweza kupewa onyo kali na Sallam SK na akamwambia kwamba wazoe watu wengine, wazoe watu wengine, mimi sitaki matani, sitaki kutaniana na wengine, usiniletee upuzi wako na mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Lakini Mwijaku hataki kuelewa. Kesi ilianzia wapi? Kwa wale ambao hawakusikiliza, issue ilianzia ni baada ya Sallam SK kuwa ameposti, ilikuwa ni picha, ilikuwa ni TBT by the way, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, aliposti last week, aliposti picha akiwa na mchezaji nguli wa kitambo sana wa Barcelona, Inter Milan, namzungumzia Samuel Eto'o, akawa amesema kwamba once upon a time, afu akaweka Arsenal, kwa sababu tulikuwa tunajua Arsenal alikuwa ameondolewa kwenye michuano ya Europa. Kwa hiyo akawa ameumizwa na matokeo yale Sallam SK, na akaja akapost kwamba once upon a time, afu akaweka Arsenal, akaweka emoji ya kulia. Hii picha ukimwangalia Eto'o alikuwa amemkumbatia, amemshika kwenye bega. Sasa Mwijaku akaja akamwambia kwamba Sallam SK, yeye unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio? Na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo. Tafadhali ifute hii picha, ifute haraka na iwezekanavyo kaka. Alafu akamtagi pale Sallam SK. Sallam SK ndo akawa amemjibu kwamba taniana na wengine, usilete upuuzi na mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Sasa baada ya kusema hivyo, baada ya kumwambia hivyo, Mwijaku alikaa kimya, hakujibu chochote, akakaa kimya. Lakini imeenda siku ilikuwa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku ya jana, siku ya leo ambayo ni siku ya Jumatatu, Mwijaku tena amemvaa Sallam SK, amemvaa na kumwambia kwamba, akaja akapost kwenye page yake ya Instagram kwenye story na kusema kwamba Kipala bwana, ambaye ni Mendez, sasa wanamtaga Kipala Mendez. Kipala bwana, wacha nicheke tu. Ningekuwa na mamlaka ya nchi hii ningekufukuza nchi kabisa. Ningekufukuza nchini kabisa. Kama ningekuwa na mamlaka ya nchi hii ningekufukuza nchini kabisa. Kwa maana yake Mwijaku anasema kwamba laiti kama angekuwa na uwezo wa kumfukuza huyu mwamba basi angemfukuza Tanzania asionekane. Wasema kwamba Mwijaku kamjibu Sallam SK tena, yani huyu mwamba anapenda kweli mabifu, anakotaka sasa atakipata. Wasema sasa mbona akapaniki sana bwana Kipala? Wasema atakagi shobo za kijinga, taniana na wengine sio yeye, kama alizoea kumsema Simba na wengine sawa, ila yeye sio wa kumwacha, akimtukana tu anamwamshia radi, ndo alichomwambia. Wasema kwamba ila mke wa huyu kaka najua kuna muda anajuta kuolewa naye, cause mwanaume gani aliyekamilika utamkuta akijibizana na wanaume wenzie kila saa. Huyu avalishwe dila pamoja na chupi za kike ili awe pambe zaidi, maana inaonekana ana element za kike sana. Wasema ushoga ni mbaya sana, unamchanganya. Mbaya zaidi na mke wake ni kopo kama yeye tu, yani akili wote walikutana, hakuna mzima pale. Wewe unamwonaga mke wake yuko sawa? Wasema ana siku chache sana litamkuta jambo. Sallam SK apendagi mambo ya kijinga. Yaani Sallam SK hata Diamond jinsi anavyokuwa anatukanwa, yeye huwa ana mind. Mnakumbuka kipindi kile alisema kwamba hawa watu wachukulia hatua, kwa nini wanaharibu brand yako? Diamond akawazuia akamwambia kwamba waacheni, wanatafuta riziki. Waacheni tu, wanatafuta riziki. Kwa hiyo maana yake Sallam SK huwa hana mchezo, ukimzingua tu, ukimtukana mara mbili tatu, basi anakuchukulia hatua kali sana. Wasema nataka kusema kwamba Sallam SK sio mtizii. Wasema shout out Mwijaku. Wasema analazimisha ukaribu na mtu hataki utani na yeye. Huyu vipi? Kwani mtu hataki ushikaji na utani unataka nini hasa kwake? Akiamua kufanyia vitu vya ajabu utasemaje kwa mfano? Wasema ila Mwijaku jamani, ka aise, huyu jamaa ana roho ngumu sana, haogopagi yani. Wasema Kipala Ndezi atakagi upuuzi. Sasa huyo Mwijaku kakanyaga vibaya, mwacheni tu aje akutanishwe chambavu ndo atajua kwamba yule mwamba si wa mchezo. Wasema Kipala sio Diamond, suni atapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Anasema kwamba jibu lilimchoma akajikaza tu akazidi shobo. Hayo mamlaka huna na huwezi kuja kuwa nayo. Cha kukushauri tu taniana na hao uliowazoea akina Diamond Platnumz, lakini sio Sallam SK. Kitakukuta kitu na utaanza kulia baadaye na kuomba msaada wa kusamehe. Ukimwambia Diamond nimemkosea Sallam SK, naomba anisamee. Wasema Mwijaku utauponza Utatuponza watu hawacheki na kima, ugaigai hadi mwisho, yani ni ugaidi mwanzo mwisho. Wewe endelea kumchezea Sallam SK ukifikiria ndo Nasibu Abdul. Wasema yani Mwijaku huna point kabisa, wewe ni fala kweli, angalia level zako za kutaniana nao, lakini huyu mwamba ameshakuonya, lakini bado tu unaendelea kumshambulia. Wasema tatizo ukimjibu Mwijaku ni kama umemfungulia mbwa yule fala, hana akili kabisa. Wasema akimtania Adam Mchomvu siku moja atapewa mitama ya kutosha, na hapo itakuwaga ndo mwisho wa kielele cha kutania wanaume wenzake. Mwacheni tu alete kielele, kitamkuta kitu. Wasema lakini Mwijaku huwa anajiamini nini sana? Mbona anakuwaga vile mchokozi? Sasa hivi Sallam SK kashatulia, na Sallam SK alikuwa anaamini kabisa amekwisha. Halafu tena mwamba anarudisha. Anachokitafuta basi atakipata. Mimi naamini wale washikaji kina Mkubwa Fella, Babu Tale pamoja na Sallam SK ni watu ambao wanajiheshimu, afu ni watu wakubwa wale, na utani utani kama huu wa kitoto washaga toka hizo revo. Sasa yeye bado anaendeleza utani wa kijinga, watamfanyia kitu ambacho hatokaa sawa maisha yake yote. Atulie, aache mbwembwe. Wasi kwamba sasa hilo jibu gani? Nidhamu ya uoga huambatana na kicheko. Angejaribu mziki wa SK akaona, sio unaanza kucomment hivyo unacheka cheka. Wasi kama hapo kashaomba msamaha ndo maana amepata nguvu ya kuongea. Mwijaku tunamjua, kwani nyinyi mmesahau alivyofanyaga kwa Tanasha Donna Oketch? Baada ya kusema kwamba ile baada ya kusingizia mtoto ni wa kwake, Tanasha akampeleka mahakamani, aliomba msamaha na baadaye tena akaja akaposti ujinga kama huo huo tu baada ya kusamehewa. Wasi kwamba umekataliwa, tulia, usifikirie watu wote wanapendezwa na sifa yako ya kibwege. Kondoo wewe mjinga, acha ujinga, acha kujipendekeza kwa mwanaume mwenzio. Sallam SK atakunyandua. Wasema Kipala anahamasisha jamani. Unaweza kwamba sasa mbona anajibu kwa uoga? Yeye ajibu tu kama mbwai we mbwai, sio anaongea kama vile anajiogopa, anamwogopa Sallam SK. Yeye kama mbwai na mbwai tu, acha afanye anachokitaka. Wasa kwamba ngoja aende kwa Chibu Kipala ampe kesi ya kuiba laptop, huyo hapendagi unyonge. Sasa nafikiri Sallam SK ni kama kina Diamond ambao anatukana kila siku, kitamkuta kitu na hatoamini. Kwa sababu kuna watu sio wa kuwatania. Kipala na Damchomvu watakuua wewe, wale ni watu wengine kabisa, that's next level. Wasema ila kamponzesha, maana hata jibu limepooza sana. Ila Bongo ndio nchi inayonifanya niishi kwa furaha sana. Ukipita tu Insta unakutana na mambo kama haya, ni burudani kwangu. Nasema hivi kwani mwaka gani Eto'o alishakuwa Arsenal? Sielewi, labda mnijulishe nyinyi ambao mnafuatilia mpira. Nasema hapo Ruga mgongano, kumbe tafuta mkalimani akutafasirie kilichoandikwa. Wasema kwamba Mwijaku Sallam SK Mwijaku akujibu huku tena, njoo uone. Sasa kwamba ipo siku yake huyu mwamba atakuja apigwe mitama za kimataifa, hatakuja kuamini maisha yake yote.